Pole mdogo wangu, hujaumia kweli wewe?
Dada.
Mungu wangu.
Dada, hujaumia? Pole.
Zabibu, em jiangalie sawa sawa.
Sijaumia.
Pole sana dada.
Em jiangalie sawa, hujaumia kweli wewe?
Zambi, mimi sijaumia, kanisukuma tu kidogo hapo mkononi.
Pole. Sasa nafikiri dada tumpeleke hospitali kwa sababu inawezekana ameumia lakini hajajua alipoumia.
Huyu ameumia, anaona kidogo tu hapa alipochubuka, huku mwilini si bado kusikia maumivu.
Sawa. Nasikia, tumpeleke hospitali kwanza. Inawezekana yeye akajiona ni mzima lakini kumbe ameumia ndani.
Jamani, mimi ningeumia ningewaambia. Sijaumia.
Dada, nafikiri unaweza ukachukua hizi zikakusaidia ukiamega siku nyingine kama amejisikia vibaya au ameumia, kwa hiyo zitakutumia katika kumpeleka hospitali.
Tatizo lenu nyie watu wa mjini mnaamini pesa ndio suluhisho la kila kitu. Sio kweli kaka.
Dada, mimi sikuwa na nia mbaya kukupatia hivi fedha. Ni kwa sababu huyu inawezekana siku nyingine akawa anajisikia vibaya. Utazitumia kwa ajili ya kumpeleka hospitali kwenye matibabu.
Asante kakaangu, tunashukuru sana ila hatuwezi kupokea. Asante.
Lakini dada, kwani unaongea wewe sana? Kwani usimwache naye aongee labda ajitetee? Eti dada.
Mtu tuondoke.
Hapana, hatuhitaji.